Siku nyingine ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, naamini ya kwamba uko salama. Huwa na swali huwa najiuliza kila siku, mimi nimempa Mungu nini ili kuwa uhai? Lakini naja na kutafakari ya kwamba ni upendo wake Mwenyezi Mungu pamoja na rehema na neema katika maisha yangu. Na zaidi ya yote kwa kuwa ana sababu kwa nini niwe uhai siku kama hii ya leo. Mtazamaji, nakualika kwa Manyunyu ya Baraka. Mimi naitwa Brian Nzioki. Naamini ya kwamba uko salama, naamini ya kwamba Mungu amekulinda, Mungu ametembea pamoja nawe, na zaidi ya yote amekuwa mwongozo wako katika kila jambo ambalo umekuwa ukifanya. Nakualika tukapate kusikia kutoka kwake Mwenyezi Mungu, nikikuomba kabla hujaingia katika shughuli zako, teua dakika zako chache tu tupate kusikia kutoka kwa Mungu, na naamini ya kwamba tutabarikiwa, na zaidi ya yote tutaweza kutembea naye Mwenyezi Mungu. Karibu sana tukapate kusikia kwake Mwenyezi Mungu.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako kipendacho. Kipindi ni Manyunyu ya Baraka Asubuhi. Ni tumaini langu kwamba Jumatano ya leo umeamka vema, Mungu amekuwa pamoja nawe na ameweza kukulinda na unazidi kubarikiwa na kipindi hichi kutoka hapa Undugu Runinga. Basi jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka Milimani Veti Kikambuani, nikijua ya kwamba Mungu yu pamoja nawe na anazidi kukushika mkono na atazidi kukubariki. Na kabla hatujalipokea neno la Mungu, na tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, tukushukuru, twasema asante, twaliinua jina lako, twalitukuza jina lako, twasema wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana Mungu wetu. Twasema hakika imidiwa na inuliwa kila wakati, tunazidi kukuinua na tunazidi kukupenda kwa sababu ulitupenda kabla hatukukupenda. Bwana Mfalme, ni asante kwa sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi na uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatuongoze kwa mambo yote kwa sababu wewe ni Mungu. Saidia yule mtazamaji, yule ambaye anatumaini, na muombea kwako ili kwamba ukampatie tumaini na ukaweze Bwana Mfalme kumuinua katika kiwango kile ambacho ni chema katika maisha yake. Utusaidie sisi sote na ukatulinde kwa sababu wewe unatupenda. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi 71 mstari ni ule wa kwanza hadi wa tatu, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo na Mungu wetu. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe gege langu na ngome yangu. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tujifunze na tuweze kuelewa Yesu ndiye kimbilio letu pekee. Wito wa leo ni kwamba Yesu ndiyo kimbilio letu la kipekee. Na ningependa ujue kwamba mwandishi alipokuwa anaandika habari hii alijua kwamba kwa sababu pengine alikuwa amekimbilia mengine, lakini mwishowe akatambua kwamba amkimbilie Mungu. Mwanadamu ni wa kupotoka, na ndio sababu na ningependa uelewe na ujue, wakati unapokimbilia vitu tofauti tofauti ambavyo havifai katika maisha, mwisho unakuja kutambua kuna kimbilio fulani. Na ndiposa mwandishi wa mstari akasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kama ungependa ufaulu katika maisha, mpenzi mtazamaji, jifunze kumkimbilia Mungu na umfanye Mungu kuwa kimbilio lako, ili kwamba akaweze kukuopoa na kukuponya kutokana na maadui. Kwa sababu watu wanapokukimbilia Wewe kama binadamu pengine unaweza shindwa, lakini ukiwa katika mikono ya Mungu na umkimbilie Mungu na umpatie haja zako na haja zako zote na umwambie, ee Mungu, nimekukimbilia, hautaweza kuaibika. Ukikimbilia watu, watu watachoka haraka na watu watakukimbia haraka na utabaki peke yako. Basi mtazamaji, kumbuka kumkimbilia Mungu peke yake na ujiachilie mikononi mwake Mwenyezi Mungu, ili kwamba unapomwomba aelewe ya kwamba ni yeye unayemkimbilia peke yake. Hauna tegemeo lingine, bali tegemeo lako kama mwanadamu ni Mungu. Watu huwa wanakimbilia mambo ambayo hawafaidi. Pengine shida zimekusonga na unasema hizi shida zangu hakuna yeyote ambaye anaziweza, japokuwa mganga. Pengine nikimbilie waganga, nikimbilie warogi na nikimbilie miungu ya ulimwengu huu. Hayo hayatakuweza, hayo hayatakusaidia. Kimbilio la mwanadamu ni Yesu Kristo, ambaye wote ambao walimkimbilia na wakamlilia hawajaaibika. Danieli akamkimbilia, hakuaibika. Ana akamkimbilia akitaka mtoto, hakuaibika. Nuhu akamkimbilia, hakuaibika. Elijah akamkimbilia, hakuaibika. Na wengine wengi ambao tunawasoma walimlilia Mungu na wakamkimbilia na hawakuweza kuaibika. Je, mpenzi mtazamaji, wewe katika mahitaji yako, je, unamkimbilia nani? Je, wewe kama mwanadamu uliyeumbwa na Mungu, kimbilio lako liko wapi? Na ndio sababu mwandishi akasema katika mstari wa pili, baa yake inasema hivi: unitegee sikio lako uniokoe. Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye atega sikio lake kwa wanaomcha ama wanaomcha Mungu. Huwa anatega sikio lake ili kwamba akaweze kupokea haja zako, ili kwamba akaweze kukusikiliza. Ili adhihirisha kwamba Mungu wetu ni msikivu sana, na Mungu wetu anatusikiza katika hoja zote. Ni sisi hatutaki kusikia sauti yake Mwenyezi Mungu. Mpenzi mtazamaji, tumkimbilie Mungu katika shida zetu, tumkimbilie Mungu katika mambo yetu yote, naye Mungu tukimpatia kipaumbele katika maisha yetu, atatushikilia na atatuongoza na atatutia rehema na nguvu zake zitaweza kuwa juu yetu. Mpenzi mtazamaji, hakuna kimbilio lingine, kimbilio ni Yesu. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakako kwenda siku zote. Asubuhi ya leo unapotoka na kuelekea mahali pako pa kazi, asubuhi ya leo unapotoka na kuelekea katika shughuli zako za mchana wa leo, ningependa ujue kwamba Mungu atakuwa nawe kwa siku zote na atakuongoza na ni yeye atakuongoza, atakuonyesha njia ile ambayo ni nzuri ufuate, ile ambayo unamuomba akuonyeshe, kwa sababu Yesu Kristo akasema yeye ndiye njia ya uzima na ukweli. Kwa hivyo usiende katika njia zako na katika akili zako, mtegemee Mungu na umlilie na umkimbilie, naye ako na uwezo Wa kuweza kukufunulia yale mambo ambayo yako mbele zako. Mpenzi mtazamaji, ningependa ujue ya kwamba wakati wote wa magumu wewe mkimbilie Mungu. Wakati wanadamu wanakimbilia upande mwingine wa kishetani, wewe kimbilia Mungu, mlilie Mungu, naye Mungu anatega sikio lake na atakusikia. Bwana Yesu na asifiwe. Ujue ya kwamba kimbilio lako ni Mungu. Umfanye Mungu kuwa rafiki wa kweli na wa karibu, naye atakusaidia kwa sababu atakuwa anasaidia rafiki na mtoto wake. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu yuakupenda na Mungu anatujali sisi sote. Tusiachilie shida zote ama shida zetu situongoze, bali shida zetu siongozwe naye Mwenyezi Mungu. Tumlilie Bwana Mungu atuondolee aibu, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye awaondolea watu wake aibu. Na anaposema atakuondolea aibu, hata maadui zako watashuhudia na wajue kwamba huyu hakika alipokimbilia Mungu, japokuwa tulikuwa tunakimbilia mengine, yeye alimkimbilia Mungu na yeye Mungu akamuopoa na akamuokoa, na hakika sasa anafurahi kwa sababu ya yale Mungu ambaye ametenda. Mungu wetu ni wa ajabu, tumkimbilie. Na asubuhi ya leo unapotoka na uende kazini, omba Mungu na umwambie Mungu nisaidie, Mungu niinue, naye Mungu hatachoka kutenda hayo kwa sababu umemuomba. Bwana akubariki na Bwana azidi kukuongoza na Bwana halibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu, twakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema wako. Twakushukuru Bwana ni kwa ajili ya fadhili zako. Wewe ndiwe Mungu ambaye unatujali kila wakati na wewe unatupenda, hakika wewe ni Mungu wetu. Twa Bwana Mfalme, tukakufanye kuwa kimbilio letu wakati wa shida zetu. Baba Bwana Mfalme, tusiwe na wasiwasi, bali kwa sababu wewe unasikia maombi letu. Twaomba Bwana Mfalme ukateke sikio lako utusikie na ukasaidia yule mtazamaji, yule ambaye ni mgonjwa, yule ambaye ugonjwa umemsonga, Bwana muombea kwako ukamsaidie. Yule ambaye anatafuta kazi, Bwana akufanye kuwa kimbilio lako, ili kwamba akaweze kuona manufaa na faida akikukimbilia. Bwana ni asante kwa sababu wewe ni Bwana, uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatuongoze kwa mambo yote, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu twomba pamoja na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji, hadi hiyo kesho tutakapokutana papa hapa ndani ya nyumba, Bwana akubariki na akuongoze na uzidi kubarikiwa na kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka kila wakati. Shalom, shalom, shalom.
Neno la baraka ambalo tumeweza kulisikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu na jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameandaa mtumishi wake kwa ajili ya kuzungumza kwa ajili ya maisha yetu. Naamini ya kwamba neno hilo litakuwa la msaada kwetu. Letu zaidi ni kuweka katika letu zaidi ni kuwa katika ile hali ya kufanya mazoezi ya yale ambayo yote tumezungumziwa, yale ambayo yafaa tufanye, yale ambayo tunafaa kumakinika zaidi, na zaidi ya yote yale ambayo tunafaa kuyafanya kwa ajili ya kukua kiroho na kwa ajili ya kuwa na ule msingi bora wa Kikristo. Naamini ya kwamba tumebarikiwa, naamini ya kwamba neno hilo limekuwa la msaada katika maisha yetu. Na kushukuru wewe mtazamaji, umekuwa baraka kwetu kila kukicha, hata mchana wote na usiku wote unazidi kutembea pamoja na sisi. Kwa kuwa umekuwa baraka kwetu, sisi hatuna malipo yote tunaweza kukulipa, lakini ni kukuombea baraka zake Mwenyezi Mungu zikulinde. Mahitaji ya nafsi yako akapate kuyatimiza katika njia inayofaa, na zaidi ya yote akatembee pamoja na wewe, pamoja na kukufungulia yale yote ambayo unatamani katika maisha yako. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe, na kutakia siku njema. Kwa heri ya kuonana, kesho ni siku nyingine.